Tuna tanki moja ambalo ni hili hapo, lina urefu wa mita 9 na ujazo wa 75,000. Lakini kwa maeneo lilipojengwa kijiji chetu ni kikubwa kwa sababu hapa ni katikati, lakini pia kuna vitongoji viwili viko kule chini. Lakini katika wakati wanatengeneza hili tenki lilitengenezwa miaka ya 70, 80, 70. Kwa hiyo population haikuwa ni kubwa, watu walikuwa wanapata maji, lakini baadaye watu wanazidi kuongezeka, watu wanazidi kuvuta maji, miundombinu kujisogezea nyumbani. Kwa hiyo upande wa pili watu walikuwa hawapati maji kabisa. Lakini baada ya kuweka sasa hivi kiukweli kwa asilimia 75 mpaka 80 Mandera hakuna shida ya maji.
Leo kama ambavyo tumeona kule tulikotoka ni moja ya miradi ya maji ambayo tumeijenga katika vijiji ambavyo vinapatikana katika wilaya ya Kilosa. Tumekwisha ona katika wilaya ya Mandera vitu ambavyo tumefanya, na hapa katika kijiji cha Magole tumekarabati tenki lenye ujazo wa lita 100,000 ambalo liko juu ya mnara wa mita 9. Tumejenga tenki jipya lenye uwezo wa lita 50,000 kwenye mnara wa mita 9 kama ambavyo tunaona. Tumejenga vituo vya maji 26, tumejenga pump house, tumepima wingi wa maji katika kisima, tumeweka pump mpya pamoja na kuwafungia transformer mpya yenye uwezo wa kilovolts 25. Miradi hii yote miwili katika kukamilika kwake tunatarajia itahudumia zaidi ya wakazi 15,000 wa vijiji vitatu.
Tunahitaji tuone huu mradi kwa macho yetu. Tumeambiwa kuna tenki limejengwa. Sasa tumeliona tenki lenyewe. Hili ndio la zamani hili. Lakini hili ndilo lipya ambalo lina urefu wa mita 12, si ndio? Na ujazo wa lita 50,000 na pampu ambayo ina uwezo wa kulijaza kwa saa moja. Lakini mabomba yametandazwa sehemu mbalimbali na yamewekewa alama njia zake, urefu wa kilomita 6, si ndio? Na pointi zake. Yes. Na nyinyi ndio mnahangaika na ulinzi wa miundombinu hii kuhakikisha kwamba maji yana. Lakini vile vile mmeambiwa kuna vituo 17 na kila kituo ambacho kwa maneno mengine kinakuwa na kamati ya maji, si ndio? Kimechanga jumla ya shilingi 250,000 na ziko benki. Lakini vile vile katika matumizi ya maji kuna ada ndogo, si ndio? Ambayo wanakijiji wanalipa.
Mradi wetu wa sasa hivi tunapata maji safi tu masaa yote, hatusumbuki. Shukuru sana mwenyekiti mkuu wa wilaya na wenyekiti wetu hapa Mandera na mtendaji wetu pia kafanya changamoto ili tunapata maji safi masaa yote.
Upande wa wananchi waliposhiriki katika mradi wa maji, wamechimba mitaro pamoja na kutandaza bomba kwenye mitaro. Hicho wao ndio walichoshiriki katika mradi wa maji. Na pia hao WARIDI walikuja hapa kutuwezesha katika mradi wa maji. Tunawashukuru pia, na wilaya ya Kilosa pia tunaishukuru kwa kuwapokea hawa wafadhili kutoka nchi za wenzetu. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa kutuwezesha sisi mradi wa maji Mandera. Tulikuwa na ukata wa maji, lakini sasa hivi maji yanapatikana masaa 24 Mandera. Haina shida, hamna shida ya maji tena Mandera.
Karibu Kahama. Karibu Lendindos Club, zamani Galaxy Pub mjini Kahama. Tunatoa huduma za vinywaji aina zote, vyenye vileo na visivyo na vileo. Hapa utapata juisi aina zote, matunda, kahawa, maziwa freshi na mgando, cocktail, cappuccino na bites aina zote. Tuna vyakula bora kama vile mbuzi choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho, samaki choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, kuku choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, ng'ombe choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho. Pata burudani safi kila siku, live band kutoka kwa Lendindos Band kuanzia saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Muziki kutoka kwa ma DJs wakali, karaoke night baada ya band. Usalama upo kwa mteja na mali zake, pia parking ya kutosha. Lendindos Club 2020, usipime.